Ni Dominick Salamba na mimi naitwa Nicholas John. Tunakwenda kuzungumza hapo hapo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Dominick Salamba, sasa Simba imeshafanikiwa kutinga bwana hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa jinsi ambavyo tunakitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kumekuwa na maswali mengi bwana, watu wanasema Simba hii kidogo kama vile haitafika mbali kulingana na wapinzani bwana. Msimu huu inaonekana timu ambazo zimeingia hatua ya makundi zote kama zinajiweza weza vizuri hivi. Kwa upande wako tuanzie hapo, Simba tunaiona wapi baada ya sasa ya kutinga rasmi ligi ya mabingwa barani Afrika?
Miongoni mwa timu ambazo zimesajili wachezaji wazuri ambao wana experience kubwa na hii michuano mikubwa, Simba huwezi kuacha kuisifia katika hiko, kwa maana viongozi walifanya kazi kubwa sana kuweza kuleta watu ambao wanaweza wakafikia kwenye level ambazo wao walikuwa wanathamania, kwa sababu ukiangalia kundi la watu ambao wamekaa pale, unazungumzia kama kina Jean Baleke tayari washacheza TP Mazembe kwa mafanikio, watu kama kina Fabrice Ngoma uwezo wao, Chama no doubt miongoni mwa viungo ambao wana uwezo mkubwa, beki wao Chemaloni Inonga, kwa unaweza kuona ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kuchezea klabu yoyote ile kubwa barani Afrika na bado wakaweza kushine na kuweza kuleta mafanikio. Changamoto iliyopo ni namna ambavyo timu imekuwa ikiperform kiwanjani. Kwa hiyo unaweza ukawa una kundi zuri la wachezaji lakini ukawa unakosa mbinu nzuri za kuwafanya kuweza kuutilize kile ambacho wanacho walau kwa 90%. Hiko ni kitu kingine, na ndio kazi ya benchi la ufundi kuweza kungamua ubora wa mtu moja moja na kuunganisha na kutengeneza package moja ambayo itakuwa ina manufaa ya kwenye timu, na wakati mwingine hata yale madhaifu madogo madogo ya mtu moja moja yanakwenda kuzimwa na ubora wa timu nzima. Ndio ambacho kinatokea. Kwa hiyo mimi nikiangalia naona changamoto iliyopo ni namna ambavyo timu inavyocheza, kwa sababu mimi nikiangalia binafsi kwa utaalamu mdogo tu wa mpira wa miguu ambao ninao, nagundua kwamba wachezaji wengi wa Simba falsafa ambayo inatumika kwanza kucheza hawaifurahii. Hii ninazungumza mimi, ni kama watu ambao wanakuwa wapo comfortable kwenye namna ambavyo wanakuwa wanapanga mashambulizi, namna ambavyo wanashambulia kwenye kulinda, ni kama vile unaona kuna kitu kinapungua, ni kama vile watu ambao umeona kama hawana morali.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo watu wanaweza kukosa morali kutokana na mfumo wanaoutumia kwenye timu ukafanya watu washinde kuwa comfortable.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu sio kwenye Simba, nilikuwa nazungumza nao wachezaji wengine kwa timu nyingine, kama mimi si nikiwa nacheza sina amani kwa sababu mwalimu nafasi ambayo ananitumia pengine sio mimi nilikuwa nataka nicheze hivyo. Yaani unakuwa unakosa ule uhuru wa kufanya. Kwa hiyo ninachokiona changamoto ipo kwenye namna ambavyo timu inacheza.
Okay.
Ndio inakwenda kuibua maswali mengi, kwa sababu sio kila mfumo utakuruhusu uweze kuzuia au kushambulia na kuwa na faida kwa namna ile ile moja. Kuna wakati mwingine nataka kukwambia hapa, kuna timu nyingine zinakuwa hazina watu ambao wana uwezo mzuri wa kumark one against one, lakini zinakuwa zina mfumo ambao utawafanya waweze kukaba kama timu na usione gap la mtu mmoja mmoja. Hiki kitu inawezekana. Ndio maana kuna wakati hata Pep Guardiola ukimwangalia wachezaji wake wengi, ukienda kuangalia kwa uwezo wa mtu mmoja mmoja, hauwezi kuona wako bora kama wachezaji timu nyingine, ingawa wao wana mafanikio. Kwa nini? Amefanikiwa kutengeneza chemistry ambayo inaweza kwenda kuutilize kila ubora wa mtu mmoja na kwenda kupunguza makosa mwingine. Na unaona Manchester City wakiwa wanashambulia in numbers, kwa maana watu wengi, na wakinyang'anywa mpira wanakuwa very aggressive kutafuta, na wengi wanakuwa kwa nyuma ya mpira. Kwa hiyo huwezi kuona udhaifu wa walinzi wao wa pembeni au katikati, kwa sababu wanakuwa wanapata covered ya wing back na watu na labda na mawinga pembeni na viungo. Kabla mpira haujawafikia wao, tayari viungo wanakuwa wanakwenda wanafanya reaction na kwenda kudisturb yale mashambulizi, wananyang'anya mpira, timu inacheza. Kwa hiyo kuna namna nyingi za kuweza kutengeneza hizo pattern katikati ya kiwanja. Kwa hiyo mimi nikiangalia timu tu inakosa approach sahihi kulingana na kundi ambalo wako nalo, ndio maana unaona kama timu iko open. Simba ikiwa inashambulia inakwenda vizuri, inafika hatua inakosa plani, ikianza kushambuliwa ni rahisi kuweza kufikiwa mpaka kwenye eneo la mwisho. Timu ambayo inaruhusu kushambuliwa, inaruhusu mazingira one against one, kitu ambacho kutana watu ambao wana uweledi na maarifa makubwa ni rahisi kuweza kuadhibiwa.
Ndio. Sasa ni rahisi kuweza kuadhibiwa, umemaliza hivyo, lakini umezungumza ni timu jinsi ambavyo inavyocheza. Ndio maana hata kidogo kumekuwa na baadhi ya wadau wakisema kama vile kuna shida shida hapa. Kwa jinsi tukizitazama timu zote 15 zilizofuzu, kuna Al Ahly, Al Hilal Omdurman, sijui Wydad Casablanca, Esperance Tunis, TP Mazembe, Mamelodi, Petro Atletico de Agosta huko, sijui Yanga Afrika, Simba mwenyewe.
Wydad, Esperance, TP Mazembe, Mamelodi, Petro Atletico di Angola wako pale, Yanga Afrika, Simba mwenyewe wameingia pale ndio.
Hizi timu zote ukiziangalia, Simba lazima ukutane nazo kama ukutane na timu kama tatu kati ya hizi timu zote ambazo zipo. Zinavyocheza hizi timu ambazo zimeingia pale kwa mpira wa Kiafrika na hizi timu kuzifuatilia fuatilia, nafasi ya Simba tunaiona wapi?
Nafasi ipo kwa sababu nafikiri hatua makundi ni mwezi wa pili kama sikosei, ndio inakwenda kuanza, kwa sababu tuna Super League ambayo ipo mwezi wa 10, baadaye tutakwenda kwenye AFCON kule Ivory Coast. Baada ya ile mashindano nafikiri ndio timu zitarudi kwenye hatua ya makundi. Ukiangalia leo tupo kwenye mwezi wa 10, mwezi wa pili unazungumzia miezi kama 4 mbele au miezi 5 mbele kufikia mwezi wa pili, na bado timu ipo kwenye mashindano ya ndani. Kwa ligi ya ndani, kwa kikosi chao ambacho wanacho, kikompea ubora wa mtu mmoja mmoja na timu nyingi zilizo, bado wanaweza kucompete na Yanga na Azam, bado wakaleta ushindani na wakuweza kupata matokeo pia. Kwa nafikiri kipindi hiki wanaweza wakakitumia kuweza kujisahihisha hasa kwenye namna ya wachezaji, ili waweze kupata, yani waweze kupata ile efficiency ya mtu mmoja mmoja katikati ya kiwanja. Yani wapate efficiency ya mtu mmoja mmoja, lakini wapate ile pattern ambayo itakwenda kuwa pamoja. Leo hii ukiangalia sehemu pekee ambayo kidogo unaweza ukaona pame match ni kati ya Inonga na Che Malone, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kuona imekliki kwa haraka. Lakini leo hii ukiangalia katikati bado kuna shida pale, Mzamiru Yassin, Fabrice na Kanuti msimu kama vile kidogo ameflop, bado hapajapatikana patch ambayo inaweza kutengeneza safu ya kiungo ambayo ikafanya walinzi washindwe kufikia kiurahisi. Leo ukiangalia pembeni namna ambavyo Zimbwe amekuwa akicheza pamoja na Shomari Kapombe, wanapokwenda kushambulia inakuwa ni ngumu kuweza kurudi kwa sababu wametumika muda mrefu, lakini wale mawinga ambao je wanaweza kuwa wana switch wakati Kapombe anakwenda kushambulia, nani ambaye anakuja kuhakikisha kwamba ile gap ambalo linacho wazi anakwenda kulizuia. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo yanakuwa kuna mashimo. Kwa hiyo nafikiri ni kazi ambayo lazima iweze kufanyika, kwa maana watengeneze muunganiko wa timu wakitegemea ubora wa mtu mmoja mmoja, ili timu yao iweze kutengeneza uwiano sahihi wa namba baina ya kushambulia na kushambuliwa. Lakini pia wachezaji wafurahie momenti zote mbili. Yaani wasi wetu wanafurahia kipindi ambacho timu inakuwa ina mpira, timu ikiwa ina mpira wanahisi kwamba sio sehemu ya mchezo na kujikuta wanakuwa hawana furaha. Hata ukiangalia aina goli ambao walifungwa na Boye ile la Dynamo ni goli ambalo ukiangalia lilikuwa alistahili kufungwa kwa sababu palikuwa pana wachezaji wengi katika eneo moja, lakini walishindwa kutimiza majukumu yao. Kwa hiyo wanapenda kucheza kuliko kutafuta mpira na kuweza kutoa space ambayo jamaa akaangalia akaweza kushoot na kuweza kuscore. Kwa hiyo nafikiri kuna mambo ambayo hajakaa sawa katika kiwanja ambayo anafanya yaweze kumtia mashaka, lakini kama wataweza kurekebisha kwa aina ya kundi ambalo wako nalo, wana nafasi kubwa ya kuweza kutoboa kwenye hizi timu nne ambazo tutapangwa nazo, timu tatu, ili kuingia kwa robo finali katika michuano hii ya kombe la dunia.
Kwa kumalizia sasa nusu fainali hile ambayo inazungumzwa kila siku na Ahmed akifuata maelekezo bwana, ukiwa na msemaji anazungumza basi jua ni maelekezo ya timu. Nusu fainali tunaiona kwa Simba hii.
Kuna kazi ya kufanya, kuna kazi ya kufanya kwa sababu sio kitu rahisi. Ndio maana toka taifa letu limeumbwa hakuna timu ambayo imefika kwenye hiyo level. Maana yake sisi tuna miaka mingapi ya uhuru? Haya, mpaka huko ukoloni. Kwai hatukuweza kufikia hapo. Kwa hiyo ingekuwa ni kitu rahisi ungezungumzia mwaka juzi, mwaka gani. Kwa hiyo ni kitu kigumu kama ambavyo ilikuwa ni ngumu kwa timu ya Afrika kuingia nusu finali ya kombe la dunia. Ndio nafikiri mwaka jana ndio tumepata bahati ameingia Morocco tokea kombe la dunia limeanzishwa miaka ya huko ngapi. Kwa hiyo sio kitu ambacho tunaweza ukakizungumza alafu kikatokea. Lazima ukizungumze alafu utengeze mikakati kwa maana ndani na nje ya uwanja ili kiweze kutokea, na kinaweza kikatokea leo, kesho au baada ya miaka 10. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa na dhamira ya dhati. Unajua ukishawekea nia ya kitu, hata kama hakitaweza kutokea mwaka huu, lakini mtazamo wa watu wote ulionao wanakuwa naamini kwamba sisi tumeplani kwenda kule, no matter leo, kesho au kesho kutwa. Kwa hiyo inaweza kutokea, lakini si lazima itokee katika msimu huu.
Mimi nikushukuru sana Dominick Salamba.
Asante sana.
Ndio. Yes, ni Dominick Salamba, ni mwamba huyo kweli kweli. Kabla hujaondoka Salamba, bwana rudi kidogo bwana. Kuna taarifa hapa wakati naendelea pia nimeambiwa bwana. Nimesikia kuna mambo ya app bwana, mambo ya Salamba nini haya. Taarifa hizi zimekaaje hizi? Unataka tunyime taarifa.
Kimsingi tulizungumza na tumeweza kutimiza, kwa sababu sisi kila siku kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata kilichokuwa bora, hasa kupitia kwenye Jamvika na Salamba. Sasa hizi tuna utaratibu mpya, tuna application ambayo tunaitumia, kwa watu wanaweza wakaenda wakadownload link yetu au wakaenda wakaingia kwenda kutafuta www.salambatv.com. Ukiingia pale utakutana na utaratibu wa kupata jamvi la Salamba, kwa sababu tumeweza kuweka hivyo kutokana na changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinatokea. Watu wanasema wakati mwingine wanakosa nafasi ya kuweza kupata jamvi, wakati mwingine wanakuwa makazini. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vyema saa hizi tuweze kuwafikia kule walipo. Kwa hiyo ukiingia, tuna vifurushi tumeweka cha shilingi 1000, cha siku, cha wiki shilingi 5000 na cha mwezi 15,000. Kwa hiyo ukilipia, maana yake unapata access ya kupata jamvi la Salamba katika simu yako, hata kama utakuwa huna bando, kwa Kwa sababu tunakutumia na una njia ya kuweza kutumia linki au ukatumia njia ya USSD code, kwa maana kwamba ukaenda ukabonyeza nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, ukapiga pale itakuletea uingize kumbu namba, utaingiza 610 251 28. Baada ya hapo utaendelea kufanya miamala kama mingine ya kawaida, na watu wameendelea kunufaika toka tumeanza siku ya Ijumaa. Watu wengi wanaendelea kujirejista katika ukurasa wetu, na mambo ni mazuri kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata ya access ya kutumia hizi pesa ambazo tumeletewa na makampuni ya kufanya ubashiri.
Nikushukuru sana kwa ufafanuzi wako mzuri.
Asante sana ndugu yangu.
Ndio. Bwana ni Dominick Salamba huyo anaendelea pia kumwaga mipesa bwana. Dominick Salamba bwana anaambia vijana wakatee umasikini ni shughuli kweli kweli. Ndio. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no bla bla. Tunapewa nguvu na kampuni nzuri ya Kitanzania ya Mabati Bora TZ. Ni wasambazaji na wazalishaji wa mabati aina zote ya kwa migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana mfano wa kigae. Lakini nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu pia na Angel Care Clinic, ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Wanatatua changamoto mbalimbali zinazohusu nguvu za kiume, lakini pia uzito uliopitiliza bwana, bila kusahau bawasiri wanatibu, kisukari wanatibu, pia PID wanatibu, pressure na magonjwa mengi. Fanya hivyo ili uweze kuweka vizuri afya yako. Mpaka wakati mwingine, hapa hapa Data Sports no bla bla. Nyuma ya kamera yuko Brian James. Kwa heri.